Siasa za Afrika, kuna siasa za magharibi, kuna siasa za tunashuhudia Kongo kule, Kenya, Uganda na maeneo mengine mengi kiujumla.
Mhm. Mm. Mm.
Zimekuwa na mifarakano ya mara kwa mara, licha ya kwamba tumekuwa tukishuhudia elimu zikiendelea kutolewa, lakini pia na hasa wale ambao tuletea demokrasia nje huko, lakini bado tumeshuhudia katika bara letu la Afrika, katika baadhi ya mataifa kumekuwa na changamoto sana, hasa katika hii misingi hasa tukiwa tunaelekea katika nyakati za uchaguzi.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Umesha kufikiria labda pengine zinachangiwa na nini siasa za Afrika kuendelea kuwa na changamoto nyakati zote? Tumeshuhudia katika baadhi ya mataifa ambayo chaguzi zimefanyika, mfano Kenya, kule Senegal tulishuhudia na maeneo mengine mengi kiujumla, lakini kuna ambako kunafanya nyakati za uchaguzi kumekuwa na changamoto.
Mm. Ndio. Ndio.
Ushia kufikiria labda hasa hili linachangiwa na nini? Kuna kitu ambacho tunapaswa kujifunza kama wanasiasa wa ndani kwa mataifa ya nje ambayo tayari yamekwisha kuendelea. Kuna namna tunapaswa kujifunza.
Ipo sehemu kubwa sana ya namna ambavyo Afrika tunahitaji kujifunza kwenye mataifa yaliyoendelea. Mimi ni mwana majumui na ni muumini wa kitu kinaitwa Pan-Africanism, lakini lazima tukubali hali ya kidemokrasia inayozungumzwa katika mataifa ya nje, Marekani, Uingereza, Russia na mengine mengi, ni hali ambayo ni ya kupongezwa. Lazima tukubali kama Waafrika, pamoja na Uafrika wetu, wenzetu wamepiga hatua hasa katika mambo ya kimsingi, pamoja na tofauti za kimtazamo kwenye kipindi cha uchaguzi, kumekuwa na hatua kubwa iliyopigwa ya kuheshimu kanuni, sheria na haki za binadamu tunapoelekea kwenye michakato ya kiuchaguzi, hasa kwa mataifa ya Ulaya. Lakini kwa Afrika jambo hili limekuwa likidorora likidorora, na lazima tukubaliane, hii inatokana na ukomavu wa demokrasia, ndani ya bara la Afrika kutokuwa mkubwa kama ambavyo wengi tunausema. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio hoja ya msingi ambayo ipo. Labda niseme kuna mambo mawili makubwa hapa. La kwanza, lazima tufahamu falsafa za nchi hizi. Unapozungumzia United States of America, USA, wenyewe hawajawahi kukaa muda mrefu hivyo na rais mmoja. Kwa nini? Kwa sababu nchi kama nchi imeweka misingi ya kiuongozi, falsafa ambazo zinaruhusu jambo lile liwe hivyo. Unapozungumzia nchi kama Britain pale Uingereza, ile ni nchi ya kifalme, ni nchi inayotawaliwa katika mfumo huo. Kwa hiyo namna inavyoongozwa, wao wanabadilisha tu waziri mkuu, lakini succession ya utawala, nani awe kiongozi wa juu wa nchi ukiacha waziri mkuu, inamilikiwa kupitia lineage ya familia za kifalme wanaita royal families. Kwa hiyo tunakubaliana nchi hizi zinazo falsafa zake za kuziendesha. Hata Russia, unavyozungumzia Russia, wale wamekomaa katika kitu tunaita socialism. Kwa hiyo namna wanavyoendesha nchi yao ni kitu ambacho kwangu mimi siwezi kucriticize kwa sababu nasema huyu amekaa muda mrefu. Ile ni falsafa ya namna nchi inavyoendeshwa. Na nchi inaendeshwa kupitia nini? Nchi inaendeshwa kupitia na katiba, kanuni na sheria walizojiwekea wananchi. Wananchi wanasemaje? Na ndio maana tunasema Afrika nao pia tunatakiwa kudefine democracy tunayoitaka.
Sasa kwa hicho ambacho umekizungumza mfano kwa Russia na umezungumzia misingi ya demokrasia, Russia inafuata misingi hiyo?
Lazima tuidefine hiyo. Sawa. Lazima niseme kwamba Russia wanafuata misingi ya kidemokrasia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu demokrasia na siasa ni vitu ambavyo ni locally defined. Vinajadiliwa kulingana na mazingira. Tunavyozungumzia demokrasia tunazungumzia utawala wa watu. Watu wanasemaje? Wanataka waongozwe vipi? Hapo ndipo kwenye msingi wa kidemokrasia. Kama watu wanasema tunataka chama kimoja, vyema, hao ni wakwao.
Usilazimishe kusema ni nchi ile, ni nchi yao, wamekubaliana hivyo na hawajafika pahala pa kusema sasa tunabadilika, tunatoka huku tunaenda upande wa pili.
Ni mifumo yao.
Lakini tunapokuwa na nchi iliyokubaliana kwamba tunataka vyama vingi viwe ndio mfumo wetu wa kupata viongozi kwenye serikali, huu ni mfumo wa nchi iliyoamua hivyo. Kwa hiyo lazima mfumo ule uheshimiwe, kwa sababu wanaoamua hivyo ni wananchi. Wewe ukiangalia Russia kule, kura zikipigwa, ndugu Putin anapata kura nyingi mno.
Putin wakati tunaelekea katika uchaguzi alianza kuwadhibiti wapinzani wake. Na unazungumza ni mfumo wa demokrasia. Unafikiri ni sahihi katika alianza kuwadhibiti wapinzani wake kabla ya chaguzi kwenda kufika?
Labda
Unaona kuna kitu hapa ambacho kipo hapo?
Labda nafikiri namna ya kudhibiti wapinzani ni jambo pana, lazima tulidiscuss katika mapana yake.
Hata wewe unaweza kuagiza gari bora na uipendalo kupitia SDT Japan.
Unavyosema anawadhibiti wapinzani, lazima uweke ni nini hasa alifanya
Tembelea tovuti yetu ya w.
Aliwafunga wengine.
kudhibiti wapinzani wake. Lakini jambo la msingi ambalo nataka kusema mimi, demokrasia ni namna watu wanavyotaka waenende. Hapo mimi ndiko msingi wangu naosema. Kama tumekubaliana tunataka tuenende kwa mfumo huu, na hiyo isiwe kauli ya mtu mmoja, iwe ni kauli ya majority, umma mkubwa kabisa ndani ya jamii. Na tunakubaliana hasara moja ya demokrasia ni kwamba ule umma mchache unaoshindwa hawawezi kuchukuliwa maoni yao, kwa sababu umefanyaje? Umeshindwa ule umma mchache. Lakini umma mkubwa unaoshinda ndio maoni yale yanachukuliwa kutengeneza namna ambavyo nchi inatakiwa iendeshwe.